Hakuna kama wewe, ananipenda kama wewe. Hey, Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe. Umenitoa mbali, oh Lord. Ni wewe tu, ni wewe tu,
Vipaji Online, na leo tuko katika shule ya Florian. Watu hawa wana vipaji sana, na leo tunafurahi sana kuwa ni sikukuu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wi Florian oye! Pasaka oye! Naona kabisa watu wanabashasha, wanafurahi, wamekula, wameshiba na wana vipaji vyao. Wi sijasikia bado, sikia zile bezi. Wi ni wadada, nakumbushia tu hivi. Siku tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na leo watu wanafurahi sana kama mnavyoona, watu wameshiba, hamna hata mwenye njaa. Na mimi mtangazaji wako Floriana Vision. Karibuni sana Florian.
Sana ndugu cameraman. Tuko katika shule ya sekondari Florian, tuko pamoja na wasichana wenzetu hapa kama ilivyo leo kwamba ni sikukuu ya Pasaka. Tutaweza kujitambulisha kwa majina, naitwa Emiliana Clemens, ndo host wa kipindi hiki. Niko na mwenzangu hapa.
Okay, kwa majina naitwa Levina State, ni host pia wa Vipaji Online katika Florian Secondary School. Mpenzi mtazamaji mwenzangu, leo ni siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 ambapo tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, I mean ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa kwenye studio zetu tupo na vijana mbalimbali ambao tunataka kuuliza maswali mbalimbali kuhusu siku ya leo. Tunaanza na kijana wetu hapa upande wangu wa kushoto. Kwa majina wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Mary Urasa.
Okay, Mary Urasa. Unaongeleaje siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 4, sikukuu ya Pasaka? Unaichukuliaje wewe kama Mary?
Mimi kwa upande wangu siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa sababu nakumbuka siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili ya kutukomboa sisi. Hakika Bwana Yesu amefufuka kweli kweli.
Sawa Mary, umesema Bwana yetu alifufuka kwa ajili yetu. Je, kwenye maisha yako wewe amekuchukuliaje kama leo siku ya Pasaka kama ufufuko wake? Amekuchukuaje wewe kama Mary?
Kwa upande wangu amenichukulia katika kubadilisha maisha yangu kiroho zaidi. Kupitia ufufuko wake nimepata kujua zaidi na kufanya mambo mengi ya kiroho.
Okay, vizuri. Hapa pia tuna kijana wetu upande wetu wa kushoto. Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wanapenda wananiita Agape na Nyaro.
Agape na Nyaro. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 4. Leo tunasherehekea siku gani?
Leo ni siku ambayo tunasherehekea ufufuko wa Bwana wetu.
Ndio Agape, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Pasaka. Kwa upande wako wewe Agape umechukuliaje hii siku ya leo?
Yaani hii siku ni ya furaha sana maishani mwangu kwa sababu tulikuwa tunaishi na mizigo ya dhambi, lakini siku ya leo Yesu alifufuka, alishinda kifo na mauti.
Okay, kwa imani yako unaamini kwamba alipofufuka Yesu kutoka kwenye kaburi siku ya leo amefufuka na dhambi zako zote?
Yaani nipo huru, sibebi chochote, yaani nipo huru kwa lolote kwa kuwa amenichukulia kila kitu changu hapa msalabani.
Asante sana Agape. Kwa upande mwingine tupo na kijana wetu mrembo sana tunamuona upande mwingine. Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina ananiita Witness Lawrence.
Witness Lawrence. Okay, ni mzaliwa wapi na unatoka wapi Witness?
Mimi ni mzaliwa Arusha na natokea Arusha.
Okay, leo ni tarehe 9 Witness. Leo tunasherehekea sikukuu gani?
Ndio. Leo ni sikukuu ya Pasaka ambayo ni siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio, Pasaka wewe kwako umeichukuliaje siku ya leo?
Siku yangu ya leo kwanza ni siku ya furaha ya ajabu ya kipekee ambayo naamini Yesu amefufuka na maisha yangu na elimu yangu, kila kitu changu.
Unaamini kwamba kwa maisha yako ya kila siku kuanzia siku ya leo yatakuwa maisha ya baraka kwenye maisha yako yote?
Kabisa kabisa kabisa, maana ni Yesu amefufuka na kila kitu changu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Okay, tutamalizia na kijana wetu hapa. Kwa majina unakuita nani?
Kwa majina naitwa Suzana Gideon.
Okay, Suzana Gideon. Ni mzaliwa wapi na unatoka wapi?
Ni mzaliwa wa Mbeya.
Oh, ni vizuri sana. Okay, leo ni sikukuu ya Pasaka, si ndio? Lakini wengi wao wanasema kwamba ni sikukuu ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwako wewe Suzana unaichukuliaje?
Pasaka ni ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kudhihirisha ushindi wake pale ambapo alisema atashuka kuzimu na kuchukua funguo.
Okay. Kwa una imani kwamba Pasaka ya leo hadi Pasaka zinazoendelea na miaka inayofuata kwamba Pasaka inakuwa ni siku ya ufufuo wa maisha yako wewe?
Ni siku ya ufufuo wa maisha yangu mimi kwa sababu Yesu alifufuka na kila kitu changu. Nikisema kwamba amefufuka na kila kitu changu inamaanisha Siku ambayo amefufuka, ambayo tunasherehekea kama Pasaka, Yesu alifufuka na ushindi mzito sana.
Amina. Tunashukuru sana. Pia tutaenda kwa mtangazaji wangu hapa aweze kutuma salamu za upendo kupitia watu tulioweza kuwahoji.
Asante sana, asante sana ripota wangu. Tunarudi tena studioni. Naamini kwamba mtakuwa mmejifunza mengi, mmesikia mengi kutoka mtaani, mmesikia watu wengi wakiongelea kuhusu siku ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tumejifunza mengi kupitia wao, jinsi gani Yesu amefufuka katika maisha yao. Sasa muda huu nakaribisha salamu. Hapa hivi nimepokea ujumbe mbili tatu wakituma salamu zao kwa Mama Samia Suluhu Hassan, wakimuishi heri ya sikukuu ya Pasaka, pamoja na watu wanafunzi hao pia wamewaishi wazazi wao heri ya sikukuu ya Pasaka. Naamini kwamba Yesu atakuwa amefufuka pamoja katika maisha yao. Asante. Mimi Miliana Clemens, host wa kipindi wa Vipaji Online.
Niko na mimi pamoja Levina Seti, tunawatakia heri ya sikukuu ya Pasaka.